Sio akili zangu na sio fahamu zako, wala sio damu na nyama, ni Mungu amekuleta hapa. Wasionifahamu, naitwa Evangelist Emmanuel, mtumishi wa Mungu, anatumika mahali hapa Shilloh Prayer Center Church kwa wito ambao Bwana amenipa kwa ajili ya mataifa yote ya ulimwengu. Namshukuru Mungu kwa ajili yako ambaye uko hapa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya CASFETA Tayomi TIA. Namshukuru Mungu na nambariki Mungu sana kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana, nambariki Mungu sana kwa ajili yenu. Tulikuwa pamoja shuleni kwenye masomo, lakini kwa neema ya Mungu nikahitimu, kwa hiyo nikaacha peke yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu maisha ya mtaa Mungu anatupa neema ya kuendelea nayo vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wale ambao mko mwaka wa mwisho mnaotarajia kuingia mtaani na kumaliza masomo yenu, ninawatamkia katika madhabahu hii kwa neema ambayo Bwana amenipa, mtakakoenda kokote kule mkaangaze. Popote mtakapoenda mkaonekane. Popote mtakapoenda mkang'ae. Popote mtakapoenda msizuilike. Mpokee neema ya kutozuilika. Madhabahu hii mwaka huu ni mwaka wa kujengwa na Bwana. Pokeeni neema ya kujengwa katika jina la Yesu. Haleluya. Namshukuru Mungu na nafikiri kwa kibali cha na kwa kibali cha Mungu, wacha nimlete mwenyekiti wa CASFETA Tayomi TIA, lakini pia na katibu na makamu mwenyekiti kama wako mahali hapa, watawakilisha wengine kutupatia salamu za Bwana Yesu asifiwe sana.
Asifiwe.
Amen.
Sijasema mwenyekiti wa kijiji asifiwe. Nimesema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa majina naitwa Andrew Tadeo Manguru. Nimeokoka na mpenda Kristo. Kwa neema ya Mungu ni katibu katika tawi hili la CASFETA Tayomi TIA Mwanza.
Amen.
Karibuni sana TIA na Mungu awabariki sana.
Amen. Amina. Tumpe Yesu makofi kwa ajili yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya sana.
Amen.
Niwasalimu katika jina la Baba aliyeko mbinguni.
Amen.
Basi kwa nafasi hii ambayo nimepewa kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kushukuru kwa ajili ya kila mtu aliyefika mahali hapa, ninao shukrani mbele za Mungu kwa kunipa neema na baraka ya kufika Mwanza kwa ajili ya kusoma, lakini pamoja na kuinjilisha watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa neema ya Bwana nimefanyika baraka kwa Mwanza tayari, kwa maana ni makamu mwenyekiti wa CASFETA.
Amina.
Amen. Hiyo ni baraka kwa Mungu, lakini pia ni jambo zuri kwa Mungu, kwa sababu unapokuwa mtumishi wa Mungu afu unapata nafasi kwenye madhabahu, unapata nafasi kwenye uongozi wa dini, maana yake ni neema.
Amina.
Bora ukasema, kuna wengine wanasema kwamba bora ukapata eti kwamba labda uwe labda kiongozi katika mwili. Mimi nasema kwamba ukiwa kiongozi kidini, maana yake wewe ndiye kiongozi, ndiye baba wa wale wengine walioko nje ambao ni viongozi wa serikali.
Amina.
Wewe ndiye baba, watakufuata tu. Ipo siku watapata shida, watakuja, watapiga magoti. Huwa napenda kulisema hili neno, hata ninaongea na wanakasfeta au wanachuo kwamba mimi ni kiongozi wa dini, lakini siwezi kulinganishwa na rais, siwezi kulinganishwa na waziri. Ni mimi ni tofauti, kwa sababu tumepewa neema na Bwana kwa ajili ya kutumika kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Sisi ni watumishi wa Mungu, tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kuinjilisha. Mungu awabariki sana. Tumefurahi, tumefurahi baba mchungaji na mama mchungaji na watu wengine waliopo mahali hapa. Mungu awabariki sana. Hamtotoka kama mlivyo, bali mtapokea nguvu, mtapokea neema na mabadiliko yatakuwepo, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi, atusaidia na kutupigania katika jina la Yesu Kristo. Karibu mwenyekiti.
Makamu ni mwinjilisti mwenzangu, tumpe Yesu makofi kwa ajili yake.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio, ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu amenipatia kibali cha kusimama tena mwaka wa 2025. Amina.
Amen.
Ndio, sisi ni wanakasfeta. Nimesimama kama mwenyekiti kwa ajili ya kusemea kundi langu.
Niseme tu kwamba tunapenda kushukuru uongozi wote wa kanisa hili, pia bila kumsahau ndugu yetu Pastor Emmanuel. Mungu akubariki sana kwa kitu ambacho amekifanya.
Amina.
Nadhani ni jambo la kuiga kwa watu wote, ni neema na amefanyika baraka. Nadhani malaika mbinguni wanashangilia kwa ajili yake.
Amina.
Bwana asifiwe. Sababu alipatia mwaliko wa kuja hapa, ilikuwa ni siku ya Jumanne, kwa sababu Mungu alipenda tufike mahali hapa. Haikuwa rahisi.
Amina.
Kwa makadirio ya chini tuliwasiliana kwamba atakuwa ni watu 30, lakini Mungu alivyoajabu wamekuja watu zaidi ya 30.
Yes, amina.
Amina. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana sana sana. Kwa majina yangu naitwa Justin Samson Kadogosa, ni mwenyekiti wa CASFETA Tayomi Christian Ambassador Fellowship of Tanzania, Tanzania Ministry,
Amen. Amina. Of use.
tunatumika pale. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana, karibuni, karibuni, tunawapenda. Kwa huduma zingine msisite kutukaribisha. Bwana asifiwe, mbarikiwe sana na Bwana.
Amina. Tupe Yesu makofi kwa ajili yake wakati anakuja naye kutusalimia. Haleluya. Mike umepeleka wapi tena mtumishi wa Mungu?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa nakumbuka hapo sijajitambulisha wakati nafundisha. Au nilitaja jina langu? Nilitaja. Naitwa Asheri Mikaeli au Michael kwa Kiingereza.
Amina.
Amina.
Amen.
Asheri Mikaeli. Nimekuwa mwenyekiti mstaafu kwa CASFETA Tayomi. Na Mungu amenipa pia neema. Mimi nilianzia kusoma Mtwara, baadaye nilipokuwa naelekea kustaafu chuo kilihamishwa. Kwa hiyo nikawapokea wageni, chuo kikiwa kipo ugenini. Na hapa tena Mungu amefanya hivyo hivyo. Sasa nikawa na tafakari, yote ni mapenzi ya Mungu. Mungu akubariki Mchungaji Emmanuel.
Amen. Amina.
Ulitupokea wewe wakati unahitimu, ulikuwa mwenyekiti wa EMC hapo chuoni kwetu.
Ndio.
Mungu akubariki sana kwa huduma hii.
Amen.
Na Mungu abariki wote kanisa. Mimi sina mengi ya kuzungumza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana katika Ukristo na katika Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao ni wageni ambao hamkuweza kuniona, naitwa Evangelist Emmanuel, ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeokoka, nampenda Yesu, lakini pia ninaye mke mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mimi nafikiri kwa sababu wote ambao walikuwa kule nilikuwa nao masomoni hawajawahi kumuona. Nafikiri amesha kumuona Baraka Komongoma na kijana mwingine alikuja naye, baadhi wachache, very few, na pamoja na Somebody Zablon, kwa sababu tuliwahi kuabudu naye mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri aje tu alafu awasalimie.
Pa uwepo wenu tumeufurahia sana. Natamani kila Jumapili ingekuwa hivi. Haleluya.
Amina.
Mbarikiwe sana, karibuni sana, mjisikie mpo nyumbani.
Natamani Yesu akuhudumie tu. Nitakufundisha habari za maisha ya dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nipo katika mchakato wa kuandika kitabu, bado namalizia. Nafikiri by mwezi wa pili kitakuwa kimekamilika. Maisha ya dhabihu. Maisha ya dhabihu. Life of sacrifice. Life of sacrifice. Maisha ya dhabihu. Kwa nini lazima kufundisha maisha ya dhabihu? Na kwa nini lazima watu wafundishe maisha ya dhabihu? Kama unataka kutengeneza kanisa lenye watu wasiokuwa wa kawaida, lazima kuwafundisha watu maisha ya dhabihu. Kama unataka kutengeneza kanisa lenye watu wasiokuwa wa kawaida, lazima kuwafundisha watu maisha ya dhabihu. Na kama una mpango wa kuwa mtu asiyekuwa wa kawaida, lazima ujifunze maisha ya dhabihu. Watu wasiokuwa wa kawaida kina Paulo na Sila, ambao walikuwa magerezani wameketi, wamefungwa minyororo, Biblia inasema na mikatale, na magereza yamefungwa kwa makufuli makubwa. Wamekaa ndani ya magereza ya ajabu makubwa yenye mageti makubwa. Watumishi wa Mungu wale wakiwa kwenye magereza, Biblia yangu inasema walimwimbia Mungu na wakamsifu Mungu. Malango ya gereza, malango ya gereza, minyororo na makufuri, mikatale, Biblia inasema ikavunjika, ikakatika, tetemeko kubwa likatokea, milango ikafunguka. Ambia jirani yako, watu wasiokuwa wa kawaida. Haleluya, haleluya, haleluya.
Nikufundisha habari za watu wasiokuwa wa kawaida ambao walikuwa wameketi sehemu hawana pakula, lakini kunguru zinakuja zinaleta chakula wanakula. Oh, watu wasiokuwa wa kawaida. Kama kuna mtu hapo hataki ukawaida, aseme amina kubwa kwa Yesu. Haleluya. Katika kufundisha habari hizi za maisha ya dhabihu ili usiwe wa kawaida. Wakati unakutana na bahari, macho yako si ya kawaida kama macho ya wengine. Wakati macho ya wengine yanaona bahari, unawaambia endelea mbele. Wanaona bahari, unawaambia endelea mbele. Wanaona hakuna njia, unawaambia endelea mbele. Oh, watu wasiokuwa wa kawaida, watu wasiokuwa wa kawaida, watu wasiokuwa wa kawaida. Lions, fires. Oh, hallelujah. Hallelujah. Watu ambao sauti zao ni kama miungulumo mikubwa ya simba. Oh, ikiunguruma shetani anatoroka. Watu ambao sauti zao ni kama ngulumo za simba. Wakienda kwenye interview wanaunguruma, interview 1, interviewee wote wanawaogopa. Tusiokuwa wa kawaida, tusimame tuseme yes, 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 yes. Hallelujah. Hallelujah. Nakumbuka siku moja nikaenda kwenye interview na sina cheti. Nikaenda kwenye interview na sina cheti. Na kwenye interview kuna watu mpaka maalbino. Nikasema Mungu, sasa hawa maalbino si watawahurumia wawape kazi, mimi wasinipe. Kwenye interview kuna wanawake wengi, nasema Mungu, wanawake si watahurumiwa, ladies first, wawape kazi. Kuna wababa watu wazima. Haleluya. Kuna watu wana experience za kazi, ameshafanya kazi TBA, ameshafanya kazi TEMESA, ameshafanya kazi Tanzania Cotton Board, ameshafanya kazi TTB Tanzania Tourist. Wana experience za miaka mingi. Wakati nimeenda nikasema mimi sio wa kawaida. Hata kama sina cheti, I'm not like them. Hata kama sina experience, I'm not like them. Mimi ni simba. Nikasema Bwana, my voice is not a normal voice. Sauti yangu si sauti ya kawaida. Nikaenda kwenye interview nikakaa. Wakati nipo kwenye foleni ya interview, watu wamekwisha andika barua. Kwanza kwenye interview penyewe sijui niliitwa namna gani, maana kwenye CV hakuna chochote. Wengine kwenye CV wanaandika tumefanya hivi, tumefanya hivi. Mimi nikaandika nilishaga fuga kuku, nilishaga fuga nguruwe, nilishagauza taa, nikauza na dawa za mende, nikauza dawa za mbu, nikauza. Alafu wengine wanasema nilishafanya kazi sehemu fulani, nikafanya kazi sehemu fulani, nina experience ya miaka kadhaa, mimi ni mtaalamu wa matumizi ya kompyuta, nimeingia kazini hata sijui kushika mouse kwa sababu kwetu kompyuta hazikuwepo, simu nimeipata nikiwa chuo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nikaenda, sina experience ya kompyuta, wala sijui kushika mouse, wala sijui kubonyeza button, but ninayo nguvu ndani yangu. Mimi sio wa kawaida, mimi sio wa kawaida, mimi sio wa kawaida, mimi, oh, haleluya. Wakati naingia nikakaa kwenye interview crew, nikaenda wakaanza kuuliza maswali. Wakiuliza maswali wanauliza na taasisi hii inafanya kazi gani? Na naambia kwa kweli mimi taasisi hii sijui inafanya kazi gani. Lakini ndani yangu najua sio wa kawaida. Hata kama hamna kitu naelewa, lakini sio wa kawaida. Hata kama sina experience nyingi, lakini sio wa kawaida. Ajabu na kweli, hata siweza kufanya field sehemu yoyote. Siwezi kufanya field yoyote, sehemu yoyote, lakini najua mimi sio wa kawaida. They must take me because I'm not normal. Lazima, oh hallelujah. Nataka watu ambao wanataka kuishi maisha ya kutokuwa kawaida, miraculous life, maisha ya miujiza, maisha ya ishara na ajabu. Maana anasema ishara hizi zitaambatana nao waaminio, ishara hizi zitaambatana nao waaminio, maajabu haya yataambatana nao waaminio, yataambatana nao waaminio. Wale wenye imani watakemea pepo, zitatoroka, wataongea kwa lugha mpya kana kwamba wanaongea na malaika. Haleluya, haleluya. Watayataja mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kutokea. Hauna kazi lakini unasema nafanya kazi ya kutafuta kazi. Hauna pesa lakini unasema ninazo pesa, zipo nyingi, Bwana ataleta. Hauna kibali lakini unasema nakubalika dunia nzima. Hauna vitu lakini unasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Oh, sitapungukiwa. Hauna kazi lakini sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa. Bwana ndiye mchungaji wangu. Haleluya.
Niongee na watu majemedari, abnormal people, people with abnormalities of spirits. Hallelujah. Nakwambia nije kufundisha injili na ukaenda kwenu au ukaenda TIA, my friend, wanaenda kuanza kukushangaa mapema tu. Hallelujah. Wanaenda kuanza kukushangaa mapema tu. Ameweza namna gani? Amevuka namna gani? Amefaulu namna gani? Ameshinda namna gani? Ametoboa namna gani? Huyu mtu ni wa namna gani? Huyu mtu ni wa namna gani? Huyu mtu ni wa namna gani? Haleluya. Wakati neno la Mungu linafundishwa asubuhi, wakati nimekaa nikamtafakari Mungu na Roho Mtakatifu, nikasema God, you are wonderful. Mungu unashangaza. So mistari yote niliyoandaa kufundisha umeifundisha tayari, na yote niliyoandaa kusema umeyasema tayari. Haleluya. Kwa hiyo sasa, kwa sababu Yesu ameshasema, I'm here to recharge you, to recharge you, to ignite you, to ignite you. Be ignited. Haleluya. Nataka nikufundishe maisha ya dhabihu. Na Roho wa Mungu ameanza kufundisha tangu asubuhi maisha ya dhabihu. Nataka nikufundisha maisha ya dhabihu ambayo tumesoma. Biblia inasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu safi, takatifu mbele za Mungu. Hiyo ndio ibada yenu yenye maana. Hiyo ndio ibada yenu yenye maana. Itakuwa mifano watu wachache ambao waliamua maisha yao kumpa Yesu. Yale maandiko yanasema hivi, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nafsi yako, kwa mali zako zote. Haleluya. Hiyo ndio maana ya maisha ya dhabihu. Kumpenda Mungu kwa kila kitu ulicho nacho, na usivihesabu vyote ulivyo navyo kama ni vya kwako, lakini ukavihesabu kama ni vya Mungu. My friend, it will pay you. Trust me. It will pay you. Itakulipa. Ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa ufahamu wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa bidii zako zote, itakulipa. Nasema itakulipa. Nasema itakulipa. Mwaka 2025 itakulipa. Let me tell you. Abraham, Mungu akamwambia Abraham, ondoka kwenye nchi ya baba yako, uende kwenye nchi niliyokuapia. Ukienda huko nitakubariki. Wakati Abrahamu anaondoka hakuambiwa anaenda wapi. Wakati Abrahamu anaenda hakuambiwa anaenda wapi. Nasema wakati Abrahamu anaondoka hakuambiwa anaenda, hakujua. Mpende Bwana Mungu wako kwa akili yako yote. Unajua maana ya akili yote? Usibakize hata punje ya akili ya kujitambua. Usibakize hata punje, punje, punje ya kujitambua. Abrahamu anaondoka. Anauliza tunaenda wapi? Ajui. Haleluya. Ajui. Ajui anakwenda. Kweli ajui. Mungu anamwambia nenda kwenye nchi ambayo nitakupa. Abrahamu anafanya kazi ya kutembea tu. Mpende Mungu kwa akili zako zote. Itakuwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Andika. Hivyo ndio hivyo tunatembea chap chap. Tuna muda. Kumbukumbu la Torati 28:1. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo atakayokuagiza hivi leo, ndipo Bwana Mungu atakapokubariki juu ya mataifa yote. Kumbe kuna kusikia sauti ya Mungu, alafu kuna kusikia sauti ya Mungu kwa bidii, alafu kuna kutunza na kuna kufanya maagizo yake yote anayokuamuru, sio anayokuagiza, anayokuamuru hivi leo, anayokuagiza hivi leo, anayokuambia hivi leo. Kutunza, kufanya maagizo anayokuagiza hivi leo. Nisikilize nikwambie, maagizo ya Mungu sio tu fungu la kumi. Maagizo ya Mungu sio tu sadaka. Maagizo ya Mungu kila siku Mungu huleta maagizo, na kila siku Mungu husema na watu. Ukifaulu hapo, Umefaulu maisha. Faulu hapo, umefaulu maisha. People must wonder. Watu lazima wakushangae. Maagizo ya Mungu, maagizo ya Mungu yanayofanya kazi ni maagizo ya Mungu ya leo. Mungu amekwambia ufanye nini leo? Umekaa, nisikilize nikwambie. Hakunaga akili ya mtu inayomwambia nenda kafunge. Mimi napenda kula. Food lover. Food. Napenda msosi. Kwa hiyo akili yangu ya kawaida haiwezi kaniambia funga. Amen. Akili yangu ya kawaida haiwezi kaniambia funga. Napenda chakula. Kwa kawaida mimi hata kama nina stress, wakati nasoma, hata kama nikifeli, nikienda pale tulikuwa tunaenda kwa nani pale? Kwa Manka. Nikienda pale kwa Manka nikapiga msosi, stress. Nikapiga nika Pepsi baridi. Ah, wapi stress? Hakuna stress. Ndio vile watu wanapata mawazo wanaenda kusikiliza muziki. Wanaenda kulukaluka. Mimi nipate tu chakula kizuri tu. Hata kama nina mawazo msongo wa namna gani, nile chakula. Ah, mawazo yote mbona naona kama vile mambo yote yameishaishia hapo nje ya kanisa. Haleluya. Kwa hiyo akili yangu, ufahamu wangu hauwezi ukaniambia funga. Lakini roho yangu imeniambia maisha yako yote kula Jumatatu mpaka Jumatano, Alhamisi, Jumanne, Jumamosi funga. Kula siku tatu, alafu siku nne funga. Lakini kwa kawaida napenda chakula. Napenda kula. Namba 2, napenda hela. Amen. Lakini kuna wakati Mungu ananiambia hivi, chochote nitakachokipata na kitaka chote. Na kitaka chote. Na wakati Mungu akiniambia na kitaka chote, nisipofanya lazima nipoteze. Kwa hiyo Mungu akiniambia na kitaka chote, nampa chote. Alafu nabaki nashinda njaa. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote. Mtume Paulo aliwaambia Wakorintho, mimi Paulo nanena kwa lugha kuliko nyinyi nyote. Alikuwa ajisifii, alikuwa anawafundisha. Kwa na mimi najisifia kama Paulo, nampenda Mungu kwa akili zangu zote. Tukija kwenye masuala ya kumpenda Mungu sina akili. Haleluya. Tukija kwenye masuala ya kumpenda Mungu sina akili. Haleluya. Kuna wakati nilikuwa nasoma kama nyinyi. Siku moja nikapata boom. Kaina niwashawasha nikaidraw. Unajua kupata boom unakuwa unapata ratiba nyingi sana za kwenda mjini. Amina. Kwenda kununua cover la Biblia, notebook mpya na kalamu mpya ya kanisani, kakiatu kapya na kashati. Haleluya. Sasa wakati siku moja nilipata boom, kwenda niwashawasha kweli, nikaenda pale NMB nikadraw. Sasa wakati nimeliweka mfukoni, kabla sijavuka barabara Mungu akaniambia nipe yote. Sasa wakati natembea nikamwambia Mungu, lakini kwa nini? Kwa nini unitese? Akaniambia nipe yote. Lakini kwa nini Mungu unitese? Nasema nipe yote. Wakati huo nakumbuka ni kidogo nigongwe na barabara na gari barabarani. Nataka kuvuka, nataka kugongwa barabarani. Kwa nini Mungu nikupe yote? Nataka yote. Sio vizuri. Nasema nataka yote. Nikaishika kama ilivyo. Nikaipeleka madhabahuni pa Mungu, alafu nikaenda nyumbani nikalia sana. Nikaenda kitandani nikalia sana. Mtu alinisaidia kufuta machozi. Wakati nalia nimejifunika uso na mto. Nikalia sana, Mungu, you are torturing me. Alafu baada hapo nikaanza kutembea kwenda chuo. Na msosi sina. Kwa hiyo inabidi nipange ratiba nyingi sana za maombi ya kufunga na kuomba. Rabbi usina mata ya ndakapo. Sikatapa. Kwa tunasali CFC, mnapakumbuka CFC? Kwa tunasali CFC. Kwa hiyo kwa mida ya chakula naenda CFC. Mtumishi vipi tukale? Ngoja kidogo, naenda. Navuka barabara naenda CFC. Napiga player. Napiga player. Namaliza narudi. Wakati huo niko pocketless, empty. Sema empty.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa ni shati kamoja na kasuruali kamoja na kakiatu vinasukuma semester. Amen. Mungu akinipa neema ya kupata na kamkoti, vinakuwa vinanisukuma kwenye presentation. Bwana Yesu asifiwe sana. Vinakuwa vinanisaidia kwenye presentation. Mbona watumishi wa Mungu hapa wanakula suti safi kabisa, Mungu awabariki. Haleluya. Sasa mimi wakati nasoma nilikuwa nikipata suruali moja na shati vinasukuma semester. Nichomekea. Na nilikuwa nikienda kunaona nguo vizuri kabisa. Very standard. Very good. Alafu nachomekea siku ya kwanza, wiki ya kwanza, kisha kwa pendeza bwana, pendeza bwana, pendeza bwana, pendeza bwana, pendeza bwana, pendeza bwana. Baadaye yule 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 mpaka semester inaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu nikipata nyingine tena, kabla sijachomoa kichwa, Mungu ananiambia I want it, I want it, I want it. Namwambia Mungu no, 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 no. I'm not going to give it to you. Alafu ananiambia you must give it to me. Mungu mimi sikupi bwana, wewe utanipa tu, utaki usitaki. Alafu nikienda usiku sipati usingizi. Siku moja nikamwambia mama yangu mzazi, nikamwambia I can't sleep. Siwezi kulala. Nikienda kitandani silali. Wazo ni moja usiku kucha, saa 1, saa 2, saa 3 mpaka saa 12 asubuhi. Alafu mwenyewe nasalenda neno nampa Mungu. Nabaki sema empty. Alafu wakati naenda kutoa, kabla sijatoa nakuwa nimeshaipangia mipango. Unajua sasa nikipata. Nakumbuka nilikuwa mwalimu wa EMC. Nilikuwa nafundisha ishi kwa malengo, timiza malengo yako. Kwa hiyo nilikuwa naweka malengo na mikakati. Na nilikuwa mtaalamu wa kufundisha malengo, mipango, mikakati, namna ya kubadilisha kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri. Nikitaka mimi nijibadilishe, Mungu ananiambia this is mine. Na Mungu sasa nataka hii ninayoipata sasa hivi, nitapiga mtikasi, nitapiga hivi, nitapiga hivi, nitapiga hivi, nitapiga hivi. Nikitokea hapa nimejipata. Subiri niipate sasa. Mungu ananiambia yangu hiyo. Haleluya. Mwambie jirani yako sacrificial life. Sacrificial life. Maandiko yanasema hivi. Yesu baada sisi wenyewe tuliokoka kwa sababu gani? Kwa sababu ya sacrifice ya Yesu. Yesu baada ya kujisacrifice ndio akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, wa kila taifa, wa kila rangi, wa kila lugha. Kwa hiyo kama sio sacrifice ya Yesu msalabani, Wasukuma wasingeokoka, Waluguru wasingeokoka, Waikizu wasingeokoka, Wanyaturu wasingeokoka, Wapogolo wasingeokoka, Wagogo wasingeokoka. Lakini kila kabila, kila taifa, kila lugha, kila rangi, mpaka Wahadzabe sasa hivi wanamtubu wanaokoka. Nani ameshaona mtandaoni kwa Wahadzabe? Kuna dada mmoja anaitwa Joyce Recipe ni mpishi. Anaenda kwa Wahadzabe mpaka amefundisha Kiswahili, mpaka anaongoza sala ya toba. Kila sikio itasikia injili kwa sababu kazi ya Yesu msalabani. Juzi nilipata rafiki mmoja, ni mchungaji kutoka Pakistan. Ananiambia kanisa limefichwa ndani ya jengo. Akanitumia video zao za ibada ya Christmas. Walikuwa wamekula ushungi, wamekula majuba, wanaume wamevaa baragashia, wamejiziba wanawake hivi. Wakiingia ni kama wanaenda msikitini. Wakishaingia ndani wanabadilisha malengo. Haleluya. Wakati tuna chat akaniambia, ilikuwa ni wiki karibu siku moja Pakistan, nikamwambia naiogopa Pakistan. Nauli ni shilingi ngapi? Tukaanza kutafuta kwenye rates sasa hivi. Ukuta ni 1,487,000. Akaniambia, man of God, can you afford it? Nikamwambia naweza nika afford. Lakini naogopa. Akaniambia wewe ndugu yangu tunaongea simu, niambia Mungu amekuita mataifa.
Haleluya. Akaniambia sasa ukija unakuja kama shehe. Unaingia kama unaingia msikitini. Alafu ukishaingia kanisani, msikitini mule, mwambie jirani yako unabadilisha malengo. Haleluya. Sacrificial life, maisha ya kujidhabihu, maisha ya kujisadaka. Siku moja wakati nasoma, nilikuwa kidato cha 6. Mungu akaniambia I want to speak to you, nataka niongee na wewe. Na ninakumbuka wakati huo ndio wakati nilipata sauti ya Mungu, nikisikia Mungu akiniita. Alafu nikapuuza. Siku moja wakati nimefunga shule, nikiwa nimelala usiku, nikampigia baba yangu mzazi. Nikamwambia baba, nimesikia Mungu ameniambia 1 2 3. Akaniambia lala, labda ulikuwa unaota. Nikalala. Nikaambiwa tena usiku manane, nikapiga simu tena. Akaniambia mshukuru Mungu kwa wito, hakuna wanaoitwa ni wachache. Amen. Wakati huo nakumbuka Mungu akaniambia nataka kuongea na wewe. Nimesoma shule ina kanisa inaitwa Minaka High School. Iko Dar es Salaam, Pwani. Ina kanisa. Nikaingia kanisani Jumatatu, nikatoka kanisani Jumamosi. Nilikuwa na rafiki yangu anafanya kazi Musoma sasa hivi. Anafanya kazi halmashauri Musoma, anaitwa Tumaini Saiburu. Yaani Saiburu akaanza kunitafuta mabweni yote. Kishoko wapi? Wakati huo nilikuwa katibu wa Kasifeta kule shuleni. Kishoko wapi? Kasifeta kule nilikuwa nafundisha kipindi cha EMC kama nilivyokuwa nafundisha kule. Wakawa wananitafuta. Alafu nilikuwa nafundisha Bible study, Bible analysis. Vipindi vya Bible analysis vimefika, mwalimu haonekani, amepotea. Bwana amenificha. Tafuta sana. Siku moja rafiki yangu mmoja alikuwa anakesha muda anapiga vinanda kanisani. Amechoka, ikabidi akalale kwenye ka ofisi. Anapoingia kwenye kale ka ofisi, akakuta mtu yuko chini amelala kwenye sakafu flat. Tekodi baba sita tata nana sorobo siada yabo sita kata sito yande kati bodi. Siku sita kwamba hajanywa hata uji. Mwambie jirani yako, mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, itakulipa. Haleluya. Wakati niko mule ndani, ndio Mungu alinitokea akaniambiaga vitu vingi na vingi na vingi na vingi. Kwa hiyo mimi kwenye swala la kumtumikia Mungu sinaga uoga, maana nina uhakika. Nina uhakika na Mungu. Ukimpenda kwa akili zako zote, atakutokea, ataongea na wewe. Nisikilize. Mungu yupo, kiti chake kiko mbinguni, miguu yake iko duniani. Maana ni kwamba kama miguu ime stand hapa, siku akisimama anatembelea wapi? Mungu kiti chake kiko mbinguni, miguu yake imekaa duniani. Kwa hiyo siku Mungu akiinuka anatembelea duniani. Sasa jitahidi ukae kwenye nafasi. Sasa wakati Mungu anainuka kuanza kutembea, atembelee nyumbani kwako kwa jina la Yesu. Atembelee kwako kwa jina la Yesu. Atembelee kwako kwa jina la Yesu. Mungu yupo. Mungu anasema, Mungu anajibu, Mungu anatenda, Mungu anaonekana, Mungu anafanya, Mungu anainua wanyonge kutoka mavumbini. Mungu anainua wanyonge, anainua maskini kutoka jaani, maandiko yanasema. Alafu anawainua anawaketisha juu pamoja na wakuu. Haleluya. Swala la kuinuka na kuketisha juu na wakuu ni swala la Mungu. Hiyo ni kazi ya Mungu. Mungu anachokitaka kwako ni hichi hapa. Mungu anachotaka kwako ni hichi hapa. Utoe mwili wako uwe dhabihu safi na takatifu mbele za Mungu. Swala la kuinua, swala la kukuinua ni swala la kwake. Swala la kuketisha juu ni swala la kwake. Swala la kukubariki ni swala la kwake. Swala la kupandisha ni swala la kwake. Haleluya. Haleluya. Kuna siku niliwahi kufundisha maneno haya. Nikasema hivi. Mungu anasema wakati wanaomba nimewasikia, Na wakingali katika kunena, niko natenda. Kabla hawajaomba nimeshasikia, na wakingali katika kunena, mimi nafanya. Maana yake ni kwamba madhabahu yako ya maombi ni hii hapo, lakini bado hujafika pale kuomba, Mungu ashasikia. Na wakati umeanza, Baba, katika jina la Yesu ninakubariki kwa matendo yako makuu, ninakuinua kwa sababu ni Bwana. Yeye ameshaanza kutenda. Sasa swala hilo si la wote, mwambie jirani yako si la wote. Si la wote. Swala hilo linafanya kazi na watu wanaotembea na Luka sura ya 14 mstari wa kwanza vizuri. Imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Hapo kwenye wala msikate tamaa, najua unaweza ukaomba na ukatoka ukaendelea kupata shida, ukaomba na ukatoka ukapata njaa. Nilikuwa najisacrifice na nikimaliza nashinda njaa kama kawaida, lakini ninachoamini nikishaka kwenye hiyo nafasi, maana yake nimeipa nafasi ile saa ya Mungu kuwaijilia watu. Atakapotaka kuwaijilia watu aanze na mimi. Watu wa kule kwenye overflow nje, mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Si kama mnanielewa, yani natamani nitoke huko nje. Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo nafasi ya kubarikiwa, nafasi ya kuinuliwa, nafasi ya kupata neema za Mungu, nafasi ya Mungu kukuijilia inakuja wakati ambao kabla hujaomba anasikia, na ukingali katika kunena yuko anatenda, lakini kwa sharti moja, imekupasa kwa Mungu siku zote, wala usikate. Kwa nini nasema usikate tamaa? Kwa sababu inawezekana ukaomba na usione majibu leo, ukaomba kesho na usione majibu. Lakini kuna katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6, andika ndio tunatembea hivyo. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwisha yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha na mambo yenu. Kwa hiyo hata kama nimeomba sijajibiwa, natakiwa niendelee kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili anikweze kwa wakati wake. Nimeomba leo sijapata majibu, niendelee kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili anikweze kwa wakati wake. Nimeomba kazi sijapata, niendelee kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili anipe kazi kwa wakati wake. Nimeomba chakula sina chakula, niendelee kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili anipe chakula kwa wakati wake. Nimeomba ndoa sijapata ndoa, niendelee kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili anipe ndoa kwa wakati wake. Nimeomba ajira sijapata ajira, niendelee kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili anikweze wakati wake. Nimeomba huduma sina huduma, niendelee kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili anikweze wakati wake, ili anikweze wakati wake, ili anikweze kwa wakati wake. Kuna wakati utaitwa wakati wa kukwezwa kwa wakati wa Mungu. Kuna wakati unaitwa wakati wa Mungu, God's time, God's season. Mungu haathiriwi na miaka, Mungu haathiriwi na majira, Mungu haathiriwi na miaka mingi. Abraham, Mungu alimbariki mara ya kwanza, anaanza kupata baraka za Mungu akiwa na miaka 75. Shimo anamwambia jirani, it's not too late and it will never be late. Hallelujah. Abraham 75 years. Mungu anambariki. Sara ananyonyesha mtoto wakati ambao amesha sinyaa, amesha sinyaa. Hallelujah. Hajawahi kunyonyesha. Hajawahi kuwa na mtoto. Hata siku ambayo alisikia Mungu anasema utakuwa na mtoto, alicheka. Akacheka. Akasema lakini walokole wakishakula hawa, yaani msosi tu hapo kula na kondoo na ndama aliyenona mdogo mdogo na ubwabwa, ndio ameshasema nitazaa. Aone nilivyozeeka hivi. Haleluya.
Season, God's time. Mungu haathiriwi na majira. Huku ulokoleni hatuhesabu mambo kufuatana na miaka. Tunahesabu mambo kufuatana na matokeo pamoja na misimu ya kiroho. Amen. Amen. Kwa hiyo sisi hatujali sana kuhusu kuhama mwaka 2024 kuingia mwaka 2025. Tunachokijali kwenye mwaka 2025, tunajali msimu mpya wa mwaka 2025. Mungu anasema nini na kanisa? Kwa mfano, Shilloh Prayer Center Church mwaka 2025 ni mwaka wa kujengwa na Bwana. Kwa hiyo huu ni msimu wa kujengwa kila aliyeko hapa. Huu ni msimu wa kujengwa kila aliyeko hapa. Wakati wa 2024 nilikwambia ni mwaka wa spidi ya kiungu. Ufanye vitu mpaka mwenyewe ujishangae. Mwaka huo usome, mwaka huo upate kazi, mwaka huo uoe, mwaka huo ujenge, mwaka huo uanze huduma, mwaka huo ununue gari, mwaka huo ubarikiwe, mwaka huo ushangae, mwaka huo ushangae. Haleluya! Tukamaliza msimu wa spidi ya kiungu, tukaja kwenye msimu wa kujengwa. Kwa hiyo hatujali sana kuhusu 2025. Tunachojali sana 2025, tunajali wewe ujengwe na Bwana. Nasema wewe ujengwe na Bwana. Kama ulikuwa na afya imezorota, afya yako ijengwe na Bwana. Kama ngozi yako ilikuwa inadhoofika, ngozi yako ijengwe na Bwana. Kama nguvu zako zilikuwa dhaifu, nguvu zako zijengwe na Bwana. Kama kazi yako ilikuwa dhaifu, kazi yako ijengwe na Bwana. Kama ofisi yako ilikuwa ina wateja, ofisi yako ijengwe na Bwana. Kama huduma yako ilikuwa dhaifu, huduma yako ijengwe na Bwana. Kama ulikuwa hauwezekani, basi Bwana akujenge. Kama ulionekana haufai, basi Bwana akujenge. Kama ulionekana si kitu, basi Bwana akujenge. Nasema Bwana akujenge. Nasema Bwana akujenge. Mwaka huu Bwana akujenge. Uliona masomo ni magumu, akili zako Bwana aziingize kazini, aanze kuzifinyanga, aanze kuzijenga, aanze kuzijenga, aanze kuzijenga. Ukikutana na matrix unatoboa, ukikutana na cost unatoboa, ukikutana na hesabu utoboe, ukikutana na mambo ya ajabu ajabu, ma calculation magumu, akili zako zijengwe utoboe, akili zako zijengwe, akili zako zijengwe, za watoto wako zijengwe. Ulikuwa na mtoto haelewi, ni mbumbu, anasoma haingii kichwani, mwaka huu anajengwa, nasema oh, mwaka huu anajengwa, nasoma aliyetarajiwa aingie mwaka huu lazima ataingia, maana huu mwaka ni wa kujengwa na Bwana. Alionekana atafia kwenye nyumba za kupanga, oh, mwaka huu utamiliki nyumba yako. Oh! Kwa sababu mwaka huu ni wa kujengwa na Bwana. Na mstari tunaosimamia tulisoma kwenye mkesha ni kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 22. Mnyonge atakuwa elfu na yule aliye dhaifu atakuwa kundi kubwa. Haleluya, haleluya. Mnyonge atakuwa na nguvu, yule dhaifu atakuwa na nguvu, alionekana na nguvu atakuwa. Oh, haleluya. Maana huu ni mwaka wa kujengwa na Bwana. Chochote ulicho nacho mwaka huu lazima kitajengwa. Uliyefika kwenye madhabahu hii, pokea neema hii kwa jina la Yesu. Kama kwenye madhabahu hii na kuachilia neema hii ya Bwana Yesu ambayo ameachilia kwangu pia ikwende na kwako. Ikujenge, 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 ikujenge. Haleluya. Shika mkono mwambie jirani, kwa mwaka tujengwe sote. Tujengwe sote. Madhabahu mwisho wake ni mwaka huu kwa jina la Yesu. Nasema madhabahu mwisho wake ni mwaka huu kwa jina la Yesu. Sikiza nikwambie. Wakati tunasoma Mungu akanipa neema, nikanunua ile suruali na shati na kiatu cha semester. Nikanunua suruali fulani ya blue blue, blue dark blue, na shati fulani ya light blue. Nikanunua kiatu fulani kitravota. Nikawa nachomekea. Nikawa naenda kwenye ile kona ya kanisa pale alipokaa yule dada pale nyuma. Nikawa nakaa pale naomba kuanzia asubuhi mpaka saa 8 au saa 9:30. Alafu nikitoka naenda chuoni. Wanauliza vipi mbona siku hizi hauji full time? Nikamwambia mimi nimeshahamia hivi, ni kwa nini Mungu ameshanipa kazi ya kufanya. Kwa hiyo wajuba walikuwa wanajua Mungu amenipa kazi. Kumbe kazi nilikuwa nimepewa na Mungu ni kuomba pale kwenye ile kona ya kanisa pale. Kwa hiyo mtu kama angekaa kuniuliza uliza sana maswali, wewe unafanya kazi wapi?
Naambia nimepewa kazi na Mungu ya kutafuta kazi magotini. Sema amina. Kitabu cha Yesu kinasema geuza mundu yako iwe panga na jembe lako liwe panga na mundu yako iwe mkuki, na wewe uliye hodari na wewe uliye dhaifu useme sasa, mimi ni hodari, mimi ni hodari. Geuza mundu iwe mkuki, jembe liwe panga, uliye dhaifu useme mimi ni hodari. Mundu ya kuangulia maembe, ya kuvunia korosho, ya kuvunia kahawa, uibadilishe sasa hiyo mundu isiwe mundu tena, uwe mkuki, silaha ya kivita. Jembe lisiwe jembe, liwe panga. Popote ulipokuwa na udhaifu, uanze kusema sasa mimi ni hodari. Usiseme sina kazi. Wakikuuliza waambie hivi, ninafanya kazi ya kutafuta kazi. Amen. Usiseme sina hela. Wakikuuliza waambie hivi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa na hela. Usiseme sina ajira. Tafuta ajira, ajira hazipo. Nenda tafuta ajira, ajira hamna, unasoma tu. Lakini ajira wanasemaga hivyo, si ndio? Hamna ajira. Kwambie hivi, neno ajira kwenye Biblia halimo. Ajira ndio nini? Nini maana ya ajira? Unasoma yeye nenda kasoma baba, lakini ajira. Ajira baba ni changamoto baba. Lakini komaa. Komaa, lakini mtaa unakusubiri. Ukiona Biblia waambie, unaona hii Biblia ina kila kitu cha duniani. Lakini ukifunua mwanzo mpaka hakuna neno ajira. Kwa mimi nitapata kilichomo humu. Mwambie jirani yako nitapata kilichomo humu. Wewe uliye dhaifu sema mimi ni hodari, mimi ni hodari, mimi ni hodari. Hata kama ukifeli, unajua mimi nilisema, nilimwambiaga Mungu hivi. Mungu, niliingia kwenye uhasibu kusoma uhasibu, wakati huo nimetoka kusoma science secondary advanced. Sababu kabla sijaenda kusoma uhasibu nilikaa mwaka mmoja namuomba Mungu, ninamuuliza Mungu nisome nini ambacho nikisoma sitachoma muda. Wenzangu wakaenda SUA, wakaenda Bugando, wakaenda huko huko na huko na huko na huko, UDSM huko na huko na huko. Nikamwambia Mungu mimi nikasome nini? Mungu niambia kasome uhasibu. Sasa nikaenda kusoma uhasibu, sijui kitu kwenye uhasibu. Nikamwambia Mungu, Mungu, ni kweli sijui. Sijui ku debit na ku credit ni nini. Wakati walikuwa wanafanya mahesabu ile uhasibu wanasema una balance huku, una balance huku. Inabaki kuna iweka hapa, inakuwa balance D, balance BD. Una balance, una balance. Una balance. Una balance je sasa? Ndio kipindi cha kwanza nikaingia, wakabalance, wakabalansisha, mwalimu ananiambia si mlisoma diploma yetu tuliyosoma. Naambia mwalimu sijasoma diploma, watakufundisha wenzako. Una balance hapa, una balance hapa, inaisha kwa hii, inaisha kwa hii, inaisha kwa hii, inaisha kwa hii. Nikatoa kile kipindi cha asubuhi empty. Nikauliza kuna kipindi cha jioni wale wakubwa? Kipo. Nikarudi cha jioni. Wakasema una balance hapa, una balance hapa. Hii ya hii unatoa na hii unatoa na hii unatoa hii, unakuwa balance D, unakuwa balance BD, unafungua nayo mwaka, unafungua nayo mwezi. Nikamwambia Yesu, ni kweli siyajui. Lakini kama nisipokuwa best student, hakutakuwa na best student hapa. Kwa hiyo nikaanza kupiga msuli. Nikienda nyumbani naanza kujikumbusha. Unajua mpaka nilikuwa na rekodi sauti. Maana walikuwa wananikimbiza wananiacha. Una balance hapa, unaitoa unatoa na hii, unatoa na hii. Unaiweka hapa. Ikija hapa inafungwa nayo mwezi, unafungwa nayo mwezi, hawa wa cashbook. Wakaja kwenye zile ledger, mnazikumbuka ledger? Ledger. Hii nini? Sales account. Hii wakati unaifanya una balance hapa, una balance hapa imeisha. Ile sales account, hii purchase account, una balance hapa, una balance hapa, huku ni cash, huku ni sale. Huku ni nini? Baba. Huko si kwa benki. Pole pole. Kwanza nianze kufanya nilikuwa na warekodi sauti. Kwa hiyo nikija kwenye ile swali, naanza kusikiliza ile sauti. Una balance huko, Unaitoa unaweka, unachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikapiga magoti nimwambia Mungu. Mungu atueni kwa naishi nikamwambia Mungu, kweli siyajui lakini si unisaidie. Basi kwa neema ya Mungu siku moja tukaingia kwenye somo moja inaitwa Business Mathematics. Sasa mimi nilisomaga Basic Applied Mathematics Advanced. Kwa hivyo tena business mathematics nikawa mtaalamu. Kwa hiyo wao wakija kwangu naambia inaisha kwa mbili, mbili ni kwa mbili, mbili inaisha kwa mbili, mbili inaisha kwa mbili, mbili inaisha kwa mbili, mbili. Hallelujah. Amen. Kwa mbili mbili, mbili inaisha kwa mbili, unaiweka, unaitoa, unaitoa. Hii hapa inakuwa ni zero matrix, zero matrix mara hii inakuwa nini matrix? Kwa mbili mbili, kwa mbili kwa mbili, linear equation unachora mchoro, alafu hii tuna shade juu, hatu shade chini, sawa? Baba tupeleke pole pole. Ah, sawa, na nyinyi mnanipeleka pole pole. Nikamwambia Mungu nataka unigeuze. Nikapiga magoti nikamwomba Mungu. Nikafanya mtihani wa kwanza, final examination mwaka wa kwanza degree. Ile somo ambalo nilikuwa naambiwa una balance huko unaileta kuna toa unaweka A. Lile lingine A. Lingine A. Lingine A. Lingine A. Lingine B plus. Sasa tena matokeo yametoka. Ni haya Mungu, kumbe wewe mwenyewe Mungu unaweza kaenda kwenye mtihani. Unajua nilifanyaga mtihani mmoja. Nikatoka nikaja nikamwambia mama, mama ule mtihani lazima nitarudi. Kumbe Mungu alipoenda kusaisha. Ikaisha kwa mbili, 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 Mungu mwenyewe akahitaji kitu. Akaipa A. Haleluya. Kuna kitu kinaitwa divine help, msaada wa kiungu. Utakupa msaada mahali ambapo hauna msaada. Utakupa akili mahali ambapo hauna uelewa. Sasa mtihani mwingine ulivyokuja nikadunda, nikaingia pale shule, nikawa nimekaa, nikawa nakusanya na mimi kijiji. Yale waliokuwa wananifundisha wao mwaka wa pili nikaanza kuwafundisha mimi. Kwa hiyo wanakaa pale na wakati na wakati na wakati na wakati kwa mbili mbili na mbili. Kumaliza maji makubwa na 5,000 mkononi, basi Mungu akubariki basi. Kunywa na maji makubwa haya hapa. Ya, asante ubarikiwe. Kile kipindi cha mitihani kile, wale wa mama na wa baba wale wakubwa wakubwa kwanza mwanao darasani. Unajua sisi tuko busy sana sasa kishoko. Tumishi uje utu brashi brashi. Tunakupa chochote kitu kwa sadaka. Kwa hiyo Mungu alipokuwa akininyang'anya zile akizichukua, Mungu alikuwa anatengenezea namna. Kwa nini kwa sishindi njaa kila siku? Nilikuwa sifungi kila siku. Na siku nilikuwa nikienda tena wale wakubwa wanikalisha chini, kisha pale napigisha linear multiplication, linear programming, na nawapigia matrix, na wataka nini kale kingine? Kuna kale ka equation kaka splitting the middle term. Vile vi integration na vi relation. Sasa vile nilisomaga form 5 na form 6, kwa hiyo nilikuwa ni mtaalamu. Kuna mshuka na mshuka na mshuka vile vinyoka na mshuka na mshuka na mshuka. Ai jamani, unaweza pole, subiri wewe, gari limeshawaka. Na vishusha na vishusha na vishusha na vishusha. Sema mimi nimekuelewa. Yaani mwalimu hajui kufundisha, mwalimu yule kufundisha hajui. Yaani mwalimu mwenyewe anatufundisha huko anatuchekelea. Anatuambia mtoto. Haya maji sasa. Tumaliza ya maji. Ka 2000, ka 5000. Maji makubwa, wakati mwalimu anafundisha maji makubwa, anambia unajua nina usingizi jana sijalala, kwa angalau ka energy kidogo. Haleluya. Lakini wakati naenda shule kuna wanafunzi wengine waliniita wakaniambia hivi, nao soma nao wale ambao walikuwa wanakuja ni wakatie madude. Waliniambia sasa, kaka, wewe ungejua ndugu yangu, ungeenda kusoma yale uliyosomaga. Haya ni magumu yawezi. Nikamwambia Mungu ananiambia mimi siyawezi na nina wewe ndani yangu. Nisipokuwa mimi atakuwa mwingine. Kwa hiyo ambapo sikuwa mimi pale ndani, ambapo mimi sikuwa best. Wakati wanaambia Mungu unajua, maana kama ungempa mwingine ningekuuliza imekuwaje kwaje. Mwaka wa pili final ile ya kwanza nikafanya, nikaonyesha hey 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 hey. Wakati naangalia matokeo nikaangalia, alafu nikaweka simu kitandani nikasema hey, Mungu ni noma. Nikatembea kitandani nikaenda mwisho nikarudi mwanzo, nikasema asante Yesu, nikaenda kulala.
Usivyovijua, Yesu atakupa akili. Kwa sababu si kila wenye bidii, si kila wenye maarifa. Kuna kitu kinaitwa wakati na bahati kumpata mtu wakati wowote. Wakati na bahati imejificha kwenye neno neema, grace of God. Kitabu cha Mhubiri inasema si kila wenye ufahamu, si kila wenye maarifa, si kila wenye mbio anashinda kwenye michezo, si kila wenye ufahamu anapata chakula. Kuna watu wana akili na hawapati msosi, lakini wakati na bahati utakupata na wewe naye. Nasema wakati na bahati utakupata na wewe kwa jina la Yesu. Na wakati na bahati jina lake unaitwa neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu. Sacrificial life, maisha ya kujisadaka. Maisha ya kujisadaka. Wakati mwingine nimesikia amina ya Fares, nikaangalia saa. Sasa Fares atakuwa na njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. My time is out. Lakini maisha ya kujisadaka, maisha ya kujisadaka ni ufunguo wa maisha bora. Sijasema ufanye kama mimi nilivyokuwa nafanya. Nataka uisikie sauti ya Mungu kila siku inakwambia nini. Haleluya, acha nene na huko nje. Nataka uisikie sauti ya Mungu inakwambia nini. Sijasema ufanye kama mimi nilivyokuwa nafanya, uende utoe zote. Usikilize Mungu anakwambia ufanye nini. Ukifanya umejipata. Mwambie jirani yako ukifanya umejipata. Kwa mimi nilivyoitwa sio kama ulivyoitwa. Nataka umsikilize Mungu anakuambia ufanye nini. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kufanya maagizo akuagizayo leo. Sio ndio kwenye Biblia tu. Na kuna tabia mbaya ya walokole. Tabia yao mbaya unajua ni nini? Wanaenda kusoma mstari pendwa, Isaya 54:17. Wakiambiwa kusoma Biblia anafunua Isaya 54:17. Inasemaje? Kila silaha itakayoinuka juu yangu itafanikiwa, na kila ulimi utakaonihukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Huo ndio urithi wa watumishi wa Mungu na haki yake, asema Bwana wa majeshi. Alafu anaanza kuomba rapratapusika, kila silaha juu yangu we nitasema matendo makuu ya Mungu. Mstari pendwa, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na ada, sitapungukiwa na pocket money, sitapungukiwa na hela ya kula, sitapungukiwa na maokoto. Akitaka kusoma Biblia, nenda kusoma mstari pendwa. Mimi nakusihi kwa jina la Yesu, usipende mistari pendwa. Nenda kasome Biblia kila siku, umuulize Mungu kabla hujasoma, funua, alafu umwambie Mungu, nataka uniambie kitu nifanye leo. Maana umesema itakuwa nitakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wangu kwa bidii na kutunza maagizo yote niagizayo kufanya hivi leo. Kwa hiyo ukishamwambia Mungu hivyo, Mungu atakuzungumzisha. Kuna kitu kinaitwa revelations. Revelations are so powerful. Revelations ni mafunuo. Mafunuo ni kile kitu ambacho Mungu anakuambia binafsi tofauti na wengine. Amina. Unajua Elisha asingevuka ule mto Jordan mpaka alipopata mafunuo ya kuchukua vazi la Elia akalipiga kwenye mto akavuka. Nini? Mafunuo. Musa ile bahari ya Shamu angefanyaje kama sio mafunuo? Mpaka Mungu alipompa mafunuo akamwambia una nini mkono? Akamwambia nina fimbo. Amepiga fimbo kwenye bahari, akapiga fimbo bahari ikapasuka. Neno ambalo Mungu anakuambia leo ndio mafunuo yako, ndio fimbo yako kama fimbo ya Elia. Amen. Ndio maana kuna wengine walipotaka kuponywa upofu, Yesu alitema mate chini, akachukua matope, akawapaka kwenye macho. Kwambia umepona, ona, nenda. Unajua kwa nini wazee wetu wa Injili wanakemea wale wanaotumia mafuta na maji? Ufunuo. Ufunuo. Mungu waga anauleta pap. Alafu kisha umaliza, Mungu anakupa tena mwingine. Ndio maana Yesu Bartimayo alipika macho akamwambia ona. Mwingine akampaka mate matope akaona. Wengine aliwatakasa, lakini wanaenda mkanawe mikono kwenye maji Jordan, wakatakasika ukoma. Kwa hiyo mafunuo utakayoambiwa leo na Mungu ndio atakayoamua kesho yako inakaa namna gani. Mafunuo utakayoambiwa leo na Mungu ukiyafanyia kazi vizuri, ndio atakayoamua elimu yako inaendaje.
Usifate mkumbo kwa sababu wengine wanaenda kule na wewe uende. Wewe sio nini yale madude gani ya poli yale. Mungu. Nyumba ikiona wewe uko huko, wewe uko huko huko huko. Na vitu Mungu atakunyima, lakini kwa makusudi akufunulie neema yake. Nilitafutaga field, nilitembeaga na bahasha taasisi zaidi ya 10 Mwanza, na hakuna taasisi moja nilipataga sehemu ya kufanya field. Wakati nakata tamaa na kuchoka, sema nalipa mshahara. Amen. Kaa karibu na Mungu anasema nini? Usikie karibu na watu wanasema nini. Mungu anasema nini ni mafunuo, revelations, revelations. I say revelations are so powerful than prayers. Unaona unavyoomba? Unaomba ili upate mafunuo. Mafunuo ni wazo la kiungu, wazo kutoka kwa Mungu juu ya maisha yako. Kwa hiyo hauombi bure. Unaomba ili, ndio maana tunaimbaga sema nami niko tayari kufanya nini? Kusikia. Hatuombi bure, tunaomba ili Mungu atupe revelation, ili Mungu atupe wazo la kiungu ambalo tukilifanyia kazi wazo hilo litatuvusha. Haleluya. Sema juu kwa miguu yako. Katika jina la Yesu. Ukiwa umeweka mikono yako juu namna hiyo, wacha niachilie baraka za Mungu zikufunike masaa. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninaachilia baraka na neema, naachilia mafanikio. Mwaka 2025 ni mwaka wa kujengwa na Bwana. Yeyote aliyeko hapa akajengwe kwa jina la Yesu. Afya yake ijengwe kwa jina la Yesu. Huduma ijengwe kwa jina la Yesu. Ufahamu ujengwe kwa jina la Yesu. Kazi ijengwe kwa jina la Yesu. Elimu ijengwe kwa jina la Yesu. Afya ijengwe kwa jina la Yesu. Ujengwe na Bwana. In the name of Jesus. Kila atakayetoka hapa, I impart fire in him in the mighty name of Jesus. Kila aliyeko hapa naweka roho ya simba ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Hujapewa roho ya uoga, bali umepewa roho ya ujasiri kufesi majaribu na magumu yoyote kwa jina la Yesu, na utavuka kwa damu ya Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi.
Focus Nation.
Cinematic Illusions.